Cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile, cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile, cheketu cheketu mahepe, cheketu cheketu tawile. Wakulu, nimekuja tena kama ilivyo ada kwetu, ikitokea jambo lolote lazima turudi kwenu. Kwa hivyo basi, naomba mnisikilize. Mkuu, huyu binti amesaliti chama, yaani ametutoroka. Kwa kifupi, ametukimbia. Kwa hivyo basi, kama ulivyokuwa utaratibu wa chama chetu, mtu yoyote akisaliti chama adhabu yake ni kifo. Kwa hiyo nimekuja kuomba oda kutoka kwenu.
Sawa sawa, kama ilivyokuwa kwa sheria zetu, utakunywa maji ya utii na utapokea hela kifo.
Nyota. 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 Umemkuta nini huyu? Nyota. Ndugu wangu. Nyota. Nyota. Ah! Ah! Nyota! Ah! Ndugu wangu. Ndugu wangu. Ah! Nyota. Ah! Ah! Angalia nyota. Amka nikununulie chips ya nyota. Nyota. Ah! Ah! Nyota chipsi.
Sikiliza kijana, mdogo wako alijiunga kwenye chama chetu kwa sababu ya shida zake, na sisi tukamtatulia. Kwa hivyo basi, ulipofika wakati wa yeye kukitumikia chama akatukimbia. Yaani kwa kifupi ametusaliti.
Kasaliti chama
Kwa hivyo basi amekufa yeye mwenyewe, amekufa kikondoo. Yaani kwa kifupi amekufa na tai shingoni.
mmemkaba.
Kwa hivyo basi, kwa sababu damu yake bado inahitajika kwenye chama chetu, na wewe ni ndugu yake wa damu, hatuna budi kukurithi.
Kiufupi tunamkabidhi majukumu, endapo akikataa kitamfuata na yeye kifo
Atamfuata mdogo wake.
peponi.
Kwa hivyo basi, kijana, tunakupa muda ulie msiba, ufanye maziko na kisha ujiunge kwenye chama chetu, la sivyo
Kifo na hakuna atakaye kutetea, sio kitimoto wala kinguruwe. Tutakupeleka Mwizukulu Madalila.
yanda dalila.
Vipi? Kuna nini?
Hamna kitu. Hamna kaka, tufanye tu mpango wa nyumba tuame.
Wame. Yaani mtu kodi alipe 15,000 na nyumba ina umeme kwa mwezi wame. Ah, mdogo wangu kama unahama utahama mwenyewe.
Tufanyaje? Mida kama saa 1 hivi au saa 2. Mimi nitaenda japo wote kama ni usiku nitaenda kuangalia. Na hisi kidogo itakuwa imetulia tulia. Alafu nimekumbuka. Tena kuna mtu alilala humu ndani. Wewe mwenyewe jana tulikuwa tunaulizana maswali ule usiku tu, vurugu zote umezisikia.
Hii. Mume wachawi.
Naona anazidi kuingilia kazi zetu, anatukanyagia kwenye majukumu yetu.
Thubutu ache Zipwilu.
Eh?